Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema kuwa ushuru wa chai unapaswa kuwa tofauti na ushuru mwingine. Waziri Bashe amesema hayo wakati wa mkutano wa wadau wa tasnia ya chai Tanzania uliofanyika jijini Dodoma Machi 26, 2023. Katika kusisitiza hilo, Waziri Bashe amebainisha kuwa bei ya zao la chai haitashuka na sio dhambi serikali kumsaidia mkulima mkubwa miundombinu ya umwagiliaji.
Tunataka corporate tax ya chai iwe tofauti na corporate tax zingine. Najua hii ni discussion ngumu sana na Wizara ya Fedha, lakini tutajadiliana nao kwa sababu where we are ni tunatakiwa kufanya maamuzi kama nchi. Yaani ni magumu kwa muda fulani. Nimeyaita makampuni yote, wamenitengenezea namba zao, mikopo waliokopa mabenki wanayochajiwa asilimia 15, 18, serikali tutakaa na taasisi za fedha na Wizara ya Fedha na Benki Kuu kutumia instrument mbili. Moja, instrument ya Export Guarantee Scheme kwa sababu hii product ni ya export. Lakini ya pili, tunayo rate ya interest ya sekta ya kilimo, ili tuone uwezekano wa hii mikopo wanayochajiwa ya asilimia 15, 16 wenye viwanda, kama tunaweza kutumia hizo scheme zilizopo, kwa sababu also benki wanataka kurudisha mikopo yao. Sasa kama riba ni kubwa kiasi hichi, hawawezi kurudisha hii mikopo, maana yake na sekta itafanya nini? Itaumia. Nimepokea barua ya kampuni ya Mohammed Enterprises kutaka kufunga viwanda. Nimewaambia hawawezi kufunga viwanda. Tujadiliane other options, lakini sio kufunga nini? Viwanda, kwa sababu kwetu bado sekta ya chai ni muhimu kwa ajira za watu, lakini kwa vile vile umaskini. Binafsi ninaamini kwamba leo nikienda Rungwe, kama wakulima wa Rungwe wangekuwa hawana mazao mengine, umaskini ungekuwa ni mkubwa mno kwa hali ya chai ilivyo. Lupembe hali ingekuwa mbaya sana. Mafinga, yani Mufindi ile yote hali ingekuwa mbaya sana. Na tukiliacha liendelee namna hii, halina sura nzuri huko mbele. Kwa hiyo niwahakikishie, ninaendelea majadiliano na Wizara ya Fedha ili tuwe na comprehensive tax measures. Nimeongea leo na waziri wa investment ili hivi viwanda viweze kupata incentives za export, kwa sababu kama tunampa mtu wa export processing zone somewhere incentive, ukiitazama sekta ya chai almost ni export oriented product. Kwa hiyo yote haya kama serikali tutaendelea kuyafanyia kazi. Nimekaa na technical team imenifanyia analysis ya bei ya majani ya chai ya majani mabichi. Kwa numbers maana yake bei inatakiwa ishuke, lakini nimewaambia bei ya mkulima haitoshuka, tuta maintain bei ya mwaka jana. Haya matatizo mengine tutafute njia ambayo tutawakushen wenye viwanda wasife, kwa sababu wakifa hata hayo mashamba yanafanya nini? Yataenda kufa. Kuna maombi wameleta swala la investment kwenye irrigation. Tumekubaliana na katibu mkuu tutaanza sasa hivi kusupport irrigation technologies both kwenye smallholder farmer na estates ambazo zitakuwa tayari. Tutasaidia kwa sababu sio dhambi serikali kumsaidia mkulima mkubwa anayelima shamba kubwa kumsaidia support ya miundombinu ya umwagiliaji, kwa sababu at the end of the day hili zao litakalozalishwa ni zao la Tanzania na ndio njia pekee tunaweza kuwaondolea watu wetu umaskini.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa bodi ya chai Mary Kipeja ameyataja mafanikio yaliyopatikana katika bodi ya chai na kukiri kuwa yametokana na jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka bajeti kubwa kwenye kilimo.
Naomba niwapitishe kwenye mafanikio ya tasnia ya chai. Na mafanikio haya yametokana kwa jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameweza kuweka bajeti kubwa kwenye kilimo, na wizara yetu tunaishukuru Mheshimiwa Bashe na timu yake wameweza kutuongezea bajeti kila mwaka. Kwa hiyo kupitia hayo tumeweza kufanya mafanikio mengi sana kwenye tasnia yetu ya chai, ingawa tuna changamoto lakini we are moving well. Leo si kama jana. Mafanikio haya kubwa kabisa ni uanzishwaji wa mnada wa chai kwa mara ya kwanza nchini Tanzania.
Naomba mpige makofi jamani, this is a big milestone. Mnada huu umeanza November 13, 2023 na unafanyika kila wiki Monday. Kwa hiyo mpaka Monday ya jana tumekuwa tuna minada 12. Mnada una changamoto nyingi kwa sababu ni kitu kigeni kwetu, lakini as a team, wadau wote na serikali kwa ujumla tunazidi kushirikiana kuweza kuzitatua changamoto as they come. Sambamba na hilo, serikali na wadau wa maendeleo wameweza kuweza kutoa pesa za kuweza kuzalisha miche, na nimeweza kuambia kwa awali kwenye slide ya kwanza tumeweza kuwa na miche milioni 9 ya chai, na lengo la kuwa na miche hii ni kwa ajili ya upanuzi wa mashamba na kujaza mapengo kwenye mashamba ya chai ili kuongeza production.
Aidha, nao wakulima wa chai wamezungumzia baadhi ya changamoto wanazokutana nazo ikiwa ni pamoja na bei kubwa ya pembejeo ambayo ni ngumu kwao kuimudu.
Mimi naitwa Edwin Anderson Mahunda kutoka Bumbuli. Changamoto zilizopo kwenye kilimo cha chai ni gharama za uzalishaji kuwa kubwa. Moja ni mbolea. Mbolea ni bei kubwa sana. Mfuko mmoja unauzwa 140,000. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan kwa upendo na huruma yake ametupatia mbolea ya ruzuku kwa maana ya mfuko mmoja shilingi 70,000. Isitoshe viua magugu bei ni ghali. Bei ambayo tunalipwa kwa kilo 366 haikidhi hizi gharama kulingana na maisha kupanda juu. Mwisho, kuna dhana potofu kwenye chai kwamba majani ya chai ni sumu. Sio kweli. Chai kama chai ni tiba, pia chai ni dawa. Kwa mimi naiomba serikali kwa maana ya wizara zinazohusika tasnia za chai, sisi viongozi wa AMCOS tuunganishe nguvu kwa pamoja tuweze kuhamasisha Watanzania wawe wanywaji wa chai kama ilivyo Rwanda, kama ilivyo India, kama ilivyo Sri Lanka, kama ilivyo China na nchi nyingine. Bei ya chai kwa sasa haikidhi, lakini kulingana na mdololo wa kushuka kwa bei na kutaka kufungwa kwa viwanda, mkutano wa leo kupitia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kauli ilikuwa moja tu kwamba bei isishuke dhidi ya shilingi 366. Lakini malengo tuliokuja nayo kama wakulima wa chai ni kwamba angalau tufike hata shilingi 500 kwa kilo ili kukidhi mahitaji ya uzalishaji.
Mimi kwa majina naitwa Felix William Ngoda Chole, ni mkulima wa chai lakini pia ni mwenyekiti wa wakulima wa chai wa chama cha ushirika wa wakulima wa chai Sakale, lakini pia ni mkurugenzi wa kiwanda cha kutengeneza chai maalum inaitwa Sakale Speciality Company Limited ambacho kipo wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Sisi tunatengeneza chai maalum ambayo ina soko duniani sasa hivi. Tunatengeneza chai ya kilimo hai. Kilimo hai ndio chai ambayo inanunuliwa zaidi, ndio inapanda soko duniani. Kwa hiyo mimi naamini kutokana na changamoto hizi zilizojitokeza sasa hivi ya bei ya chai, ambayo ni chai hii ambayo sio ya kilimo hai, tukibadilika na kwenda kwenye chai maalum ambayo tutakuwa tunatumia kilimo hai, mimi naamini tutakuwa tunapata bei nzuri ya soko la chai. Kwa mfano, sisi tunanunua chai kilo moja ya chai sisi tunanunua shilingi 450, tofauti na bei elekezi ya serikali ambao wao wananunua 366. Kwa hiyo unaona tofauti hapo. Na sisi sasa ndio tunaanza kuzalisha chai. Kwa hiyo inawezekana baadaye tukawa na bei nzuri zaidi kwa wakulima wa chai kuliko bei ya sasa. Kwanza ukiangalia ni kwamba chai ni karibu Afrika, ni karibu viwanda vyote vya Afrika. Wanachodai wataalamu wanadai kwamba soko la dunia kuhusu chai hii limeshuka sana. Kwa hiyo lazima kufanyike mkakati maalum kuhakikisha kwamba serikali inamsaidia mkulima wa chini ili at least kuongeza hata kama ni fedha kidogo kwa hawa wazalishaji wa viwanda, kwa sababu wao wanacholalamika ni kwamba hawapati faida. Kwa hiyo ndio maana hawezi kupandisha bei ya chai.
Juliet Yustad, Ngasa TV.